Mashabiki wa Bongo Flava wamemlilia Mbosso katika live performance ambazo zimekuwa zikifanyika. Mbosso kwa siku ya jana usiku wa Trace Award pale Zanzibar hakuweza kuwepo. Sasa zile performance ambazo zilikuwa zimefanyika na baadhi ya wasanii kutokea Tanzania, mashabiki wa muziki inaonekana hawajafurahishwa nazo. That's why leo kupitia page fulani ya msanii wa Bongo Flava, mashabiki wakaja kublame sana kwamba jana umefanya nini. Of course ni Marioo mara baada ya kuweza kuposti kupitia IG yake, mashabiki wakaja kublame sana, jana umefanya show gani ambayo it was not good, it was not interested kwa watu wengi ambao walikuwa wanatazama show ile. Sasa leo Mbosso ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram alipokuwa akimshukuru na akiwa akimpa onyo kali D Voice kwamba asitegemee sana upande wa tuzo, bali ategemee kwamba mapokezi mazuri ya kazi mtaani au kwa mashabiki ndio kitu pekee ambacho ndio kinakuwa kinamata zaidi, kwa sababu Mbosso ameposti video hiyo akiwa mashabiki akiwa anaimba verse yake na yeye akiwa jukwaani, jambo ambalo limempa moyo sana Mbosso. Sasa kupitia kwenye comment, mashabiki wamekuja kutoa maoni yao juu ya Trace Award ambazo zimefanyika jana. Sasa huyu anakwambia kwamba Mbosso, tuzo nzuri ni ile unayopewa na mashabiki zako kutoka moyoni, my idol. Huyo anakwambia tuzo tushakupa sisi wajuba kaka. Anakwambia TMA wasipoteze tuzo kwenye ngoma hii, basi watatoa kwa viboko. Huyo anakwambia Khan FC akiwapa furaha mashabiki zake. Nakwambia huyu anaitwa Fobi, nakwambia nashukuru Mungu kwa sababu tayari tuzo kaiweka ndani yako na makalabasha mengine achana nayo, ni urembo tu. Huyu anasema Mbosso ulipaswa kuwepo kwenye tuzo za Trace Award jana, ungetuokoa na live performance. Nakwambia huyo ni King, mtu mwenye mistari adhimu ya Kiswahili kuhusu mapenzi. Saa 6 akaachika saa 6:30 ana penzi jipya. Anakwambia Mbosso, anakwambia Mungu akiamua kuweka juu mashabiki pia kuweka juu Mbosso gati. Anakwambia Mbosso angeimba jana dunia nzima ingemjua Kirungi kwenye live. Anakwambia Mbosso hakuna nyimbo unaimba ikaacha kuwa nzuri, hadi huku Njombe tunasikiliza mziki wako siku hizi. Anakwambia hizo tuzo zimeishaje? Ina maana Tanzania hatujapata hata moja. Kolabo nazo zisubiri. Ameweka Mbosso featuring Harmonize, Mbosso featuring Marioo, Mbosso featuring Jay Melody. Ni maoni machache sana juu ya msanii Mbosso Khan kuweza kuwepo kwenye tuzo za Trace za jana ambazo zilifanyika pale visiwani Zanzibar. Maoni yako ni yapi? Tukutane kwenye sehemu ya comment. Je, ulitamani Mbosso Khan awepo kwenye tuzo hizo? Na ni msanii gani ambaye ulitamani awepo kwenye tuzo hizo kwa kuweza kuperform live? Mimi naitwa Chris J, tukutane sehemu ya comment.